Kipindi cha One Point ambacho kinapatikana hapo hapo RG Video Production, inapatikana katika mitaa ya Likoma na Agrey. Na kama kawaida yetu leo tuna dakika 5 za kupiga story na watu ambao wakubwa na wameshafanya vitu vikubwa sana katika nchi hii ya Tanzania. Na leo tupo na Maringo Saba, atatuambia ndani ya mwaka huu wa 2020 ameingia ingia vipya na vipi vingapi vipya anatuletea. Bwana ni aje mzee baba?
Poa, mambo vipi?
Shari shari bro.
Tunamshukuru Mungu anatupa kampani pumzi hatununui, ingekuwa tunanunua sasa hivi si maskini tushakufa. Kwa sababu unakuta foleni yake ndefu afu network iko busy.
Bwana ni hatari. Ndio ndio.
Alafu wewe uniti zako zimebakia mbili, alafu kilichotokea foleni umeikuta kama hapa hapa mabao kwa mdogo wangu Kizo.
Waiti.
Foleni ndefu mpaka kule Magomeni Mataa. Alafu imebakia uniti moja, alafu mimi nina uniti 20. Kija lazima nikutambie kwa sababu pumzi tunapewa bure.
Ndio.
Mimi namshukuru Mungu, asante sana, maisha yanaenda.
Maisha yanaenda. Sawa sawa. Bwana, kama anavyokufahamu mwenyewe ni mzee wa comedian. Kwa hiyo mi naamini kwa maneno hayo wanapata kwamba ladha hizi ni mpya za 2020. Ndio.
Ni kweli eh?
Yeah.
Vitu vipya vitaonekana.
Ndio.
Vitaonekana kwa sababu sisi Mungu ametupa kipawa cha kufanya vitu tofauti, na sisi na jamii haina hatia. Wao wanachotaka kupata vitu vizuri, sisi tunawapikia chakula kizuri, tutawapa. Wao ndio mabosi zetu, kwa sababu kama sio mabosi zetu tungewaita watoto wetu ndani, naweka wanangu afu naanza kuwachekesha, ila kwa sababu tunaonekana kwenye mitandao, kwenye television.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo mabosi zangu msipate shida, sio mwaka huu tu. Mungu akaendelea kunipa pumzi, nitazidi kuwapa vitu vitamu, kwa sababu nyinyi hamna kosa lolote.
Ndio.
Nyinyi mnatakiwa mpate raha tu kutoka kwenye mambo yenu ya kazi kazi. Mimi niko kazini nawachekesha, mimi sijui nitachekeshwa na nani.
Ndio.
Mimi nitawaimbia, lakini sijui mimi nitaimbiwa na nani. Sawa sawa, usipojenga duniani utajengewa kaburi lako.
Maringo Saba. Amina. Bwana ni hatari sana. Yaani mimi naamini mwaka huu
Kitu hatari ambacho kinatisha, mbea nzuri sana.
bwana nzuri,
Nzuri sana, hatari kinatisha.
hatari inatisha.
Kinatisha.
Kwa hiyo hiyo ni nzuri sana, yaani nzuri kupindukia.
Nimesema nzuri sana.
Bwana.
Hatari tena, hatari ni mbaya.
Ndio,
Hatari ni shoti.
ni hatari.
Nzuri sana.
Hatari ni nzuri sana.
Nasema nzuri sana.
Bwana safi.
Kama hatari wewe sema ni hatari, tu mimi nitaachana naye. Ila mimi nitasema nzuri sana.
Bwana, lakini ni nzuri sana.
Njoo vile njoo na kwa kitu kimoja nzuri.
Yaani inakuwa ladha.
Sasa vitu ajabu ajabu tunasema hatari.
Bwana, nzuri sana.
Nzuri sana.
Kwa hiyo mwaka huu wa 2020 labda na zaidi.
Sio mwaka wa 2020 na zaidi, sisi tunamuomba Mungu tu mawazo yetu yafike. Maana unaweza ukasema ndoto alafu ndoto zako zisitimie ukafa ukaenda ukatimiza kaburini. Tunamuomba Mungu tunayofikiria yawe.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata uwe na heshima vipi huwezi kujiamkia.
Ni hatari.
Nzuri.
Nzuri sana.
Na hata uwe bosi uwe mkurugenzi msalani umtume mtu.
Unaenda mwenyewe.
Hata lazima unyanyuke uende mwenyewe. Sisi tunamuomba Mungu tu atupe pumzi ili tuendelee kufanya vitu vizuri, na Watanzania wanaotaka tuwafanyie vitu vizuri watuombee Mungu.
Ndio.
Mimi najua wameshatuombea, mimi nasema amen, amen.
Amina.
Kila hatua dua na kila pumzi dua. Amen, amen. Tikeni na nyie basi na huko hata mnaangalia. Amen.
Mimi naamini wameshaitikia na wanasubiria vingi vipya sasa.
Sana. Salamu mali ya Mungu, na nyimbo yangu sasa hivi inaitwa Salamu Mali ya Mungu.
Salamu mali ya Mungu.
Hatari sana.
Mwaka huu inatoka hiyo.
Tumuombe Mungu, maana inaweza ikawa inatoka afu mimi nikatoka mimi nikafa. Kwa hiyo tumuombe Mungu. Kila kitu ni Mungu kwanza, inshallah.
Tuseme inshallah, tuseme amina, tuseme amina. Bwana, hizo ni ladha za mzee anaitwa
Hizo ni ladha. Anakuambia asalamu aleikum, aleikum salamu, asalamu aleikum, aleikum salamu, tumsifu Yesu milele amina. Bwana asifiwe, ame. Bwana asifiwe, ame.
Amen.
Watu wa Mungu ameitikia, pumbavu amenichunia. Huwapenda Mungu ameitikia, pumbavu amenichunia. Unajua mtu yote anayependa Mungu, salamu mali ya Mungu.
Bwana, hiyo ni nzuri sana.
Ndio maana kwa ajili ya amani Tanzania hawa wameanzisha chama kile cha Wakristo na Waislamu wote wameungana, mashehe wetu.
Ndio.
Mimi nimependa sana wenyewe wanasalamiana, kuambia salamu asalamu alaykum, anakuambia kwamba kwa dini mbalimbali, kuambia Bwana Yesu asifiwe, dini mbalimbali. Kwanza salamu ndio inaleta amani.
Sawa sawa. Ni kweli, ni kweli.
Unanuna bure wakati salamu mali ya Mungu.
Ndio, ndio.
Wanaume, salamu haikondeshi. Wanawake, Salamu haitii mimba.
Lakini mimi sio mwanamke.
Wewe sio mwanamke, umewajibia dada zako, unaweza ukawa mjomba.
Ah, ukweli.
Wewe si una dada zako.
Basi nzuri sana.
Sasa kama una dada zako wamezaa watoto na kuita wewe mjomba. Mjomba nani?
Mjomba wa mama.
Ah, basi sawa.
Basi sawa.
Umeshawaitikia. Ila mimi ndo baba mdogo.
Wewe ndo baba mdogo sasa.
Dunia nzima mimi ndo baba yao mdogo.
Sawa sawa.
Dunia nzima tangia dunia inaanza mimi ndo nikateuliwa niwe baba mdogo. Ila kama una baba duniani mimi ndo baba yako mdogo.
Wewe ndo baba mdogo. Basi sawa.
Hapo unapoongea unaongea kwa nidhamu kwa sababu kuna baba yako mdogo.
Na baba mdogo.
Asante sana.
Asante sana. Hiyo ni nzuri sana.
Nzuri sana.
Na vipo vizuri sana. Sio sasa hivi na kuendelea, tumuombe Mungu.
Vinakuja, tumuombe Mungu. Mungu, Mungu tu. Ya kwake ni ya Mungu tu, zake dua tu sisi.
Ya. Hayo ni machache kutoka kwa mkali wetu, mtu wa comedian ambaye anaitwa Maringo Saba. Yeye bwana kwake ni dua. Yaani wewe mtazamaji wa kipindi cha One Point, jiandae kwa vingi vizuri. Kikubwa yani kushare dua na yeye akuletee vingi vizuri zaidi na zaidi. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare na kucomment ili ujipatie mastori mengi zaidi na masuperstar wako. Sasa mzee Maringo Saba, wao wanakupataje sasa?
Maringo Saba mimi Facebook napatikana Maringo Saba. Ingawa watu wengi sana wanakuja Maringo Saba, lakini Maringo Saba utaona tu picha zangu na watu wangu ninaofanya nao kazi, utamjua huyu ndo Maringo Saba.
Ndio.
Instagram Maringo Saba, unaandika tu Maringo Saba.
Wanapatikana.
YouTube Maringo Saba, tutaona kazi zangu mimi mwenyewe tu. Utakuta Maringo Saba chini baba mdogo.
Ndio, ndio.
Msikose kuangalia vitu hivyo. Niombeeni dua, niangalieni sana ili tuendelee kuwasaidia Watanzania ili tuijenge nchi yetu moja. Tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito. Swala ambalo ninasema leo, tusigombanie fito kweli kweli, tuijenge Tanzania nzuri.
Ndio. Sasa. Bwana, safi sana. Shukrani, shukrani sana kwa time yako mzee Maringo sana.
Nacheka uongo. Asante sana, asante sana, asante sana.
Yeah.
Nashukuru sana. Kuna wengine wanasemaga, kuna mtu anakuambia nacheka kwa dharau. Kuna mtu anakuambia nacheka Kiingereza, mimi ndo mtaalamu wa kucheka uongo. Huu ni uongo. Wanasiasa, wasanii wengi wanacheka uongo. Kauziwa huko na mke wake, lakini akikutana na watu wake, mambo vipi? Shwari, ndio hivyo wanasiasa, wasanii waongo ndio wanacheka uongo.
Ndio, ndio.
Maringo 7 7 77, baba mdogo ndio mimi. Dunia nzima, kama wewe una baba, mimi ndio baba yako mdogo.
Baba mdogo. Na wale watoto sasa ambao wanakuita baba mkubwa, wao wasemeje?
Mimi ni baba yao mdogo.
Baba mdogo.
Mimi baba yao mdogo.
Bwana, shukrani.
Niliyomzaa mimi ndio mimi baba yake, lakini waliobakia wote ni watoto wa kaka zangu.
Ndio, ndio. Na hiyo ndo nzuri sana.
Sana sana.
Nzuri sana.